Lakini sasa wakati wa kutoka sasa ilibidi wameita Probox. Kuna Probox yenye iliweza kuitwa ya silver. Probox yenye iliweza kuambiwa irudi reverse, irudi reverse, alafu yule jamaa mwenye alikuwa anaendesha akashuka pia akiwa bado na gloves. Unaona? So alipo shuka kwa hiyo gari, tunaona ule askari mkonda mwenye alikuwa na nguo za blue anaenda kufungua buti waeke hiyo mwili pale ndani, unaona? So hapo ndio mahali CCTV inakatizwa. Alafu baada ya dakika kidogo tunaona ile gari mahali ilikuwa imepakiwa ile Land Cruiser inaondoka. So inamaanisha ndugu yetu aliletwa Mbagathi akiwa kwa ile gari ya polisi, na akitoka alitoka akiwa kwa boot ya Probox. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, leo ikiwa Ijumapili tarehe 16, siku ya kuzaliwa kwa wababa ama zaidi ukipenda Father's Day, ladies and gentlemen, huku pia vile vile tunashangilia na pia vile vile tunaomboleza. Kwa nini? Tarehe 15 ndio sasa tuliweza kuona zile CCTV ambazo ziliweza kupeanwa na Mbagathi Hospital ile siku yenye Albert Ojwang alipelekwa Mbagathi Hospital. Unaona? Yaani my friend, let me tell you guys, wakati watu wengine wana celebrate mababa zao, sasa hivi Mr. Albert angekuwa hapa duniani akicelebrate baba yao ama akimwambia baba yake Happy Father's Day. Nayo sisi hapa hivi guys tunaamshwa na news zingine ambazo ni za kushtua. Sasa hivi guys, najua watu wengi baada ya kuona zile CCTV ziliweza kukua released na ile hospitali ya Mbagathi, watu walishtuka. Watu walishtuka my friend, baada ya wale askari pamoja na mkubwa wa askari kudanganya seneta wazima huko hivyo kwa senate, huko kwa parliament, wakawadanganya ya kwamba ati huyu ndugu yetu kwa jina Albert alikufia kwa hospitali. Unaona? Hata zile masaa walikuwa wamepeana guys haziambatani hata kidogo. Unaona? Sasa kamera za CCTV zimepeana masaa tofauti. Awali pale kwa Senate, Mr. Douglas alikuwa amesema ya kwamba ati askari wa Central walimwambia walipeleka ndugu yetu kwa hospitali saa 7 na dakika 5, na sisi tumeweza kuona vizuri saa 7 na 35 ndio masaa yenye huyo Mr. Albert alikuwa anafikishwa kwa hospitali. Ukiangalia hiyo masaa inatofautiana na 30 minutes. Sijui kama mnanipata. Alafu pia ukiangalia wakati hao watu waliingia saa 7 na dakika 35, ladies and gentlemen, walienda huko kwa hospitali kujaribu kuambia madaktari ya kwamba tumeleta mgonjwa. Unaona, tumeleta mgonjwa. So madaktari walikaa na wao pale karibu dakika 10, alafu wakawapatia ile machela ya kuendea mwili. Unaona? Sasa hatujui kama ni kupewa walipewa ama ni kujichukulia walijichukulia, kwa sababu ukiangalia hata ile movement hao watu walikuwa nayo kwa hiyo compound, ladies and gentlemen, ilikuwa ni movement, a suspicious movement. Unanipata? So walikuwa wanaenda huku, wanaenda huku, wanapiga simu huku, wanapiga radio call huku, yani ilikuwa ni siku mbaya kwao. Unaona, kumbe wanajua wameua mtoto wa wenyewe kwa cell. Sasa wanakuja kuona kama Mbagathi Hospital itawasaidia, kwa sababu kama wangeenda Kenyatta, Kenyatta pia haingekubali, kwa sababu hiyo ni a national government. Alafu unajua a national government place kama ile hakunanga mahali pengine pa kuleta mwili isipokuwa main entrance. Unapokuja na mwili main entrance unashukisha, lazima miili zote, either mtu amekufa ama mtu hajakufa, lazima wafuate laini, na mahali hizo mwili zinapitia kila mtu anaona. Hakunanga ati sijui mlango wa nyuma, no. Ndio kwa maana hawakuenda kwa hospitali ya nini, kwa hospitali ya government. Unajua maaskari wa Nairobi kitu kama hii ikifanyika wanapelekanga Kenyatta, lakini ukiona wameamua kupeleka Mbagathi ni kwa sababu kilikuwa kimeumana. So baada ya kupewa ile machela walienda kwa gari tena wakakaa hapo karibu dakika 6, ndio sasa wakaweza kutoa ile mwili. Kila mtu mwenye ako pale amevalia gloves, kila mtu mwenye ako pale, mpaka askari wa Mbagathi pia hata yeye aliwasaidia akiwa amevalia nini, gloves. So walitoa ile mwili kama imekufa na imepoa, wakapeleka kwa hospitali ndani, daktari wakaexamine hiyo mwili, wakawaambia guys, huyu mtu amekufa.
Simumpeleke City Mortuary. Sisi hapa huwa hatu accept miili zenye zimekufa. Wakasema hapana, fanyeni hivi, nyinyi mchukueni mumweke na huko, alafu muandike ya kwamba ati alikufia hapa. Sisi hatuna shida, sisi tutapeana, but sisi tunataka tu isemekane ya kwamba alikufa akitibiwa. Oh my God. Wale daktari wakamwambia kwamba hapa haitawezekana, hapo haitawezekana. Mtu mwenye sisi hatujatibu na hatujui ameuliwa kwa sababu ya nini, hatuwezi tukafanya kitu kama hiyo. Nyinyi mahali mmemtoa, endeni muandikishe statement huko hivyo kwa City Mortuary, museme mahali mlimuokota akiwa amekufa. Sasa my friend, ilibidi hao majamaa wafukuzwe na hiyo mwili, na wakati walifukuzwa na hiyo mwili, kumbuka walimleta na ile Land Cruiser yenye na ambayo wanga inabeba maiti, unaona. Lakini sasa wakati wa kutoka sasa ilibidi wameita Probox. Kuna Probox yenye iliweza kuitwa ya silver, Probox yenye iliweza kuambiwa irudi reverse, irudi reverse, alafu yule jamaa mwenye alikuwa anaendesha akashuka pia akiwa bado na gloves, unaona. So alipo shuka kwa hiyo gari, tunaona ule askari mkonda mwenye alikuwa na nguo za blue anaenda kufungua buti waeke hiyo mwili pale ndani, unaona. So hapo ndio mahali CCTV inakatizwa. Alafu baada ya dakika kidogo tunaona ile gari mahali ilikuwa imepakiwa ile Land Cruiser inaondoka. So inamaanisha ndugu yetu aliletwa Mbagathi akiwa kwa ile gari ya polisi, na akitoka alitoka akiwa kwa boot ya Probox. So ladies and gentlemen, hizi ndio news ambazo zimeweza kutufikia sasa, na ndio tukasema sisi, kwa sababu sisi ni wachambuzi, lazima tuweze kuchambua hizi maneno. Ndio guys, wale watu ambao labda hawakuelewa elewa ni nini kilikuwa kinaendelea, sisi huanga tuna dig deep tuweze kuona guys kuliendaje. So kama huyu ndugu yetu sisi tumekuwa tukidhani ya kwamba alitolewa saa 1 akipelekwa kwa hospitali ya Mbagathi, hivyo ndio tumekuwa tukidanganywangwa. So hata wakati kwa Senate tulisikia kwamba ati huyu jamaa alifikishwa ati saa 7:30, pia tulishtuka, na sisi tumekuwa tukiambia watu ya kwamba Mr. Albert Ojwang alitolewangwa Central saa 1:30. Sijui kama mnanipata. Sasa tukashindwa, sasa tutasema namna gani? Haya, tena kidogo kidogo tena hii CCTV nayo imekuja imetuonyesha tena masaa zingine tofauti. Kwa hivyo kama Albert Ojwang aliweza kuuliwa na walipofika huko wakaona wamemuua, wakaamua kumpeleka kumtupa huko hivyo City Mortuary, na wakaamua kukuja kutampa na CCTV ya Central Police Station ndio ili wasijipate kwa noma. Then hiyo ni uchungu sana, hiyo ni vibaya sana ladies and gentlemen, hivyo ni vibaya sana kwa sababu guys, ukiangalia inaonekana hiyo CCTV kama inaweza patikana, hiyo CCTV ni kama inaonyesha wakati ndugu yetu aliingizwa Central, ule mkubwa mwenye alikuwa amemtumania mkubwa kwa jina Eliud Lagat, ni kama alipigiwa simu akaambiwa tumeleta ile kinyangalika. Sasa yeye akakuja na ile gari yake guys, kwa entrance, kwa gate inaonyesha kwa entrance akiingia akiwa na magari zingine zenye zitaweza kumsaidia kupiga yule mtu, na akaingia kule ndani, na kwa cell my friend hakukuwa na mtu, wakaanza kupiga ule jamaa kichapo cha mbwa guys. Na hata usishangai kuona hata huyo mkubwa pia alikuwa miongoni mwa wenye walikuwa wanampiga, akifundishwangwa adabu ya kuharibia mkubwa jina. So wakati alipiga akapiga akapiga, akaambia watu mpigeni, akiwa amekalia stool pale ana watch akifurahia. My friend, kumbe hawakujua wameua mtoto wa mtu. Sasa kijana inasemekana organs zake zilikufa zikaacha kufanya kazi, mwili ikakuwa kwa koma, na jamaa kawachwa akiwa hali mahututi. Wakati wenye walikuwa wanampiga wameenda kukunywa pombe na kuchomesha nyama huku wakiselebrate, wasijue yale yanaenda kuwapata hapo mbele. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So wale watu wenye wanasema ya kwamba ati huyu ndugu yetu aliletwa Central na wale askari walimtoa ushago, alafu walipomfikisha wakaenda nyumbani, alafu watu wengine waka take over, wakamchukua wakampeleka Karura kwenda kumtesa. Hapo mahali naona ni kama kidogo itakuwa ni kidogo hapo kidogo nakatana nako. Kwa sababu ya nini? Huyu jamaa ni kama alipigiwa tu kwa hiyo cell na akauliwa. Unaona, alipigiwa tu kwa hiyo cell na akauliwa.
Ni kama hata wale watu wa peti, nimesikia hata wakati huyu jamaa alifikishwa, kuna watu walikuwa wameshikwa hiyo siku, ikabidi wawachiliwe, waambiwe wakwende kabisa na wasiangalie nyuma. Unaona, ndio wakuwe na wakati mzuri sasa wa kutocha huyu ndugu yetu. Unaona, walikuwa na mtocha, ndio wanapotoka pale aende kuuguza majeraha, ndio iwe funzo kwake na kwa watu wengine wenye na ambao wanaenda wanaharibia wakubwa jina. Unaona, na kwa sababu ladies and gentlemen, mnajua zamani Moi alikuanga na chemba yake ya kutocha watu. Hawa maaskari wenye wanafanyia President Ruto kazi, kila mtu anajaribu kuimpress Ruto kwa utendakazi. Unaona, kila mtu anataka madaraka, anataka aonekane yeye ndio akipewa kazi ya kuua anaweza ua vizuri. So lazima a lead by example. Unaona, lazima a lead by example. Ni watu wangapi guys waliuliwa wakati wa maandamano ya finance bill? Ni majenzi wangapi waliuliwa? Watu walimiminiwa marisasi mchana na maaskari ambao walikuwa wanajulikana, walichukuliwa mapicha. Hata BBC iliweza kuleta mpaka sura zao na majina, ikisemekananga ni maaskari wa Central. Lakini my friend, hatua gani hawa wakubwa walichukua wakiwa kama ndio wakubwa wakubwa? Hatua gani walichukua? Wali ignore. Kwa sababu ya nini? Hizo mauaji zilikuwa zinamlenga President Ruto. Kwa sababu ya nini? Wakati walikuwa wanaua, walikuwa wanaua ili yeye abenefit. Unaona? Sasa walinyamazianga hiyo story, hiyo story haijaisikika hata kidogo, ilipoteleanga tu hivyo. Alafu saa hii wameenda wameua mtu na wamewacha traces ambazo saa hii guys walidelete CCTV ya Central na wakabakisha CCTV za Mbagathi. Sorry, CCTV za Mbagathi. Unaona? So walipobakisha zile CCTV zimewauza. Hata kama walidelete zile CCTV za Mbagathi, niko sure within that area ya Central guys, kuna two building pale, kuna mahoteli ziko pale na ziko na makamera na zimemulika the other side of the road. Najua hizo buildings zitaweza kurelease CCTV na zitaonyesha wakati gari zote zilikuwa zinaingia kwa hiyo gate ya Central, na tutajua wauaji ni ya kina nani. Guys, imagine my friend, tuliweza kuona askari wa tatu wakipeleka mwili wapi? Wakipeleka mwili Mbagathi. Wale wa askari ndio walikuwa duty. Sijui kama mnanipata. Hao ndio askari walikuwa duty. Hakuna mahali tumeona Mukhwana mahali, hatujaonako OCS mahali, hatujaonako. Kwa nini hao hawakuletwa? Sasa saa hii ni IPOA watafute wale askari waletwe, waeleze vizuri walikuwa wametoa mwili ya Albert wapi, na waeleze ni nani walikuwa wanampiga kiwango hicho mpaka kumuua. Unaona? Bila kufanya hivyo my friend, wacha nikuambie, vijana wamesema tarehe 25 wanaandamana, wamesema tarehe 25 wanaandamana, na hiyo maandamano nimeona inapigiwa kampeni nyingine noma sana. Hiyo nayo itakuwa ni mbaya, itakuwa mbaya guys. Wameua mtoto wa kipekee katika familia ya kimaskini. Wanajua machozi ya baba huyu Albert amelia, my friend, inatoshana aje? Mama, my friend, mama mwenye alizaa mtoto, mtoto kijana, mtoto wa kipekee, wamemwangaikia, sweat yao yote imeishia kwa mtoto. Alafu mtu anaamka tu siku moja anakuja anamuua just like that, kwa sababu tu huyo mtu ameandika articles. Na sisi tunajua polisi wote Nairobi, my friend, ni watu wa hongo. Polisi, my friend, wacha nikuambie, polisi ni pesa, they are after money. Gari za polisi usiku zinaonekana usiku patrol zikiokota mapesa kwa maduka na kwa mabaa na kwa mawines and spirit usiku yote. Wanatoka town center wanaenda sasa nje ya town center, wanazunguka usiku mzima. Hata wakati unaona wakisema ya kwamba hawa OCS wanafanyanga hata kazi usiku. Unaona wanafanyanga kazi usiku. Unakuta mtu mchana anakuwa tu kidogo alafu anapotea, lakini kazi ni kuanzia masaa 2 hapo ndio wanaanza kuzunguka wakicollect, wakicollect, wakicollect. Na wewe mwenye duka usipopeana kitu, my friend, hata utawekelewa hata noma. Ni noma sana ladies and gentlemen, ni noma sana. So guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana. Sisi kama wambea ambao tuko hapa guys, tungependa serikali iweze kuchukua hatua. Unaona, serikali tungetaka iweze kuchukua hatua kwa sababu hawa majamaa wanahusishwa na mauaji kutoka kwa mkubwa Mr. Douglas kukuja kwa mdogo wake huyu Mr. Eliud Lagat.
Wote my friend, hawa ni watu sasa hivi hawafai kukua kwa ofisi, kwa sababu the more wanakuwa kwa ofisi, the more wanaendelea kuficha evidence, the more wanazunguka kwa kila area yenye inaweza kuwa na evidence ya kuwafunga ama ya kufunga mwenzao, wanajaribu kumaliza hizo evidence. Unaona, that's why unaonanga mtu akiwa na kesi uanga anazuiliwa bila kupewa faini, uanga anafungwa karibu siku 14 ama siku 20, uchunguzi imalizike kwanza, kwa sababu akiwachiliwa atatamper na uchunguzi. Unaona, ndio kwa maana watu wanga wanakuwa detained, ndio uchunguzi ifanyike vizuri, kwa sababu huyu mtu akiwachiliwa anajua ni wapi exactly wakiguza wanaweza mpata na hatia. So anaendanga ana make sure amedelete hiyo evidence. Na sasa unaona tena guys, sasa hivi wakati OCS Mr. Talam anaakuziwa kwa kuua huyo kijana Mr. Albert, pia vile vile inasemekana pia yule jamaa mwenye alikuwa na funguo za cell, mwenye anakuanga in charge of cell, pia yeye sasa hivi unaona ndio amewekewa kesi zaidi. Imagine sasa hivi yeye ndio ameshashikwa na akafikishwa kotini na akakuwa questioned, unaona. Sasa nakuambia mambo ni magumu. Tena yule jamaa mwenye na ambaye pia wa CCTV mwenye na ambaye aliweza kulipwa 3,000 adelete hiyo part yenye inaonyesha wakubwa wakiingiza huyo jamaa mara ya kwanza na mara ya mwisho walipomtoa wakimpeleka hospitalini. Hiyo part haiexist hata kidogo, hiyo part haiexist. Unaona, wameweza kudelete wakati kurudi na nyuma kila kitu yenye ishawahi fanyika iko. Guys, mnakumbukanga Central guys, kuna jamaa mwenye aliua watu wengi sana, ilisemekana ati alikuwa na uanga watu akitupa kuare. Huyo jamaa imagine aliweza kuzuiliwa tena Central Police Station. Huyo jamaa alikaa pale akakaa pale akakaa pale, siku moja wakakuja kutuambia ati huyo jamaa ametoroka. Ametoroka kwa police station na hadi wa leo hajawahi patikana. Alipita wapi? Alipita wapi? Na huyo jamaa hadi wa leo hata hajaifika nyumbani, hata hajaipigia mama yake simu. So kuna tetesi zinasema ya kwamba huyo jamaa huenda ikawa aliuliwa, walimfuata nyuma wakamuua, wakaenda wakamzika mbali kwa msitu. Sasa sisi wa Kenya tunashangaa, ni tunaelekea wapi guys? Tunaelekea wapi? Ruto wakati alichaguliwa, my friend, alichaguliwa kwa sababu ya manifesto yake na kwa sababu ya zile promises zenye alipatia watu. Lakini watu wangejua President Ruto atakuja kuwageuka na akuwe munyama, hakuna mtu angempatia kura. Hakuna vile my friend, polisi watatumana mtu aendewe kwao ushago, anashikwa mbele ya wazazi, anasafirishwa kutoka Nairobi, analetwa kwa police station na anauliwa kwa police station chini ya uongozi wa Mr. Ruto. Na hadi wa leo President Ruto hajawahi onekana hata akisema ya kwamba wenye walihusika wafutwe kazi na wafanye nini, wachukuliwe hatua. Hajawahi onekana akisema, hajawahi onekana akisema, which inafanya watu wanashindwa, kwani huyu ni nani huyu mtu? Huyu mtu kwani ni mbwa mwitu amevaliwa ngozi ya kondoo ama namna gani? Watu wanashangaa, watu wako in shock, wanashindwa kama huyu ni Ruto ule wenye walikuwa wanajua, ule wa tupangwingwi, ule wa kazi kwa vijana, ule wa mama mboga, ule jamaa mwenye aliingia kwa uongozi akisema ya kwamba akichaguliwa watu watakuwa wanapiga simu bure, Wi-Fi zitakuwa kwa street kila mahali, masomo itakuwa bure, watu watakuwa wanachukua loan kwa serikali, wanafanyia mambo zao bila interest. Ukitaka kwenda State House my friend, utakuwa unaenda State House vile unataka, kwa sababu president mwenye atakuwa anaongoza wakati huo atakuwa an ordinary president, mtoto wa mtu ordinary. Unaona, just imagine watu wakabelieve ya kwamba huyu jamaa atatufanyia vituko. Lakini wakati alichukua ukombozi guys, wacha nikwambie, watu saa hii hata ukiwatajia President Ruto, wacha nikwambie, watu wanaweza kukupiga. Watu wanaweza kukupiga. Watu kama kuna watu wanachukia President Ruto ni vijana. Unaona hawa young generation hawa wanachukia President Ruto with a passion. With a passion. Ruto ameamua my friend, kila siku akiamka my friend ni tax, tax, tax. Akiamka kila siku ni tax, tax, tax. Yaani vijana zile loopholes zenye wanga zinawapatia pesa ndizo wanajaribu kuziba zote. Anataka vijana wakuwe wezi, anataka vijana wakuwe beggars. Unaona? Yaani anataka ku make maisha ikuwe hard sana kwa raia huku nje.
Na raia nayo hawatakubali. Wanasema ya kwamba ni sisi ndio tulikuchagua, tukakuweka pale, sisi tu ndio tutakutoa. Ni nani alijua ya kwamba hii kifo ya Albert Ojwang itasababisha vijana kuandamana town jinsi ambavyo waliandamana? Ni nani angejua? Hata wenye walimuua guys, wacha nikwambie, hadi waleo hawaamini, hadi mabibi zao na watoto wao wanaulizanga baba, na venye unapatanga pesa mingi, mtu mwenye anabweka bweka huko hivyo, anabweka bweka huko, huyo ni maskini my friend. Let me tell you. Saa hii hata ukienda huko Kawangware, uende huko kwa Kangemi kwa ghetto, ukiwa tajiri na gari kubwa, ugonge mtu, hata kama huyo mtu ndiye alikuwa na makosa, umgonge. Maskini kwa sababu ni maskini na wako na ile uchungu ya kukuwa maskini, wanakuanga na ile uchungu ya wewe ni tajiri, umetoka huko kwa utajirini, mahali upepo unapovuma, umekuja kuwaua. After kufanya maisha ikuwe bei kali na kujilimbikizia pesa zote, unaenda tena kuwaua. Watakuua, watachoma mpaka hiyo gari yako. Wewe unacheza na maskini bana. Hiyo ni kama unawamok my friend. Hiyo ni kama unawamok. Sasa wakati wanaona hawa wanasiasa my friend wanajipiga kifua, wanasema nini? Vijana my friend, wacha nikwambie, mimi nimeshtuka my friend, mimi sijawahi ona Wakenya wakiwa na courage kama hii wakati. Najua hata President Uhuru Kenyatta mahali yako, President Uhuru Kenyatta hakuna siku atawahi amuka akuje kuunga President Ruto mkono. Ile madharau President Ruto walifanyia Uhuru Kenyatta wakati alikuwa anawapatia uongozi, wakati alikuwa na handover siku ya inauguration pale Kasarani, ile madharau Uhuru Kenyatta alionyeshwa mbele ya washikadau, mbele ya mapresident wa nchi kubwa kubwa walikuwa wamekuja kushuhudia. Watu walikuwa wengi, vijana my friend walijitokeza. My friend, wacha nikuambie, vijana walijaza uwanja wa Kasarani, let me tell you, mpaka ikajaa. Ilibidi watu waoshwe na zile maji za chafu, zile maji chafu, watu wanaruka mpaka na fence. Uwanja ilijaa mpaka hata watu walikuwa na ogopa inaweza anguka iue watu. Ni vile watu wanataka kujionea mtoto wa maskini akipokea uongozi. Watu wanataka kuona mwananchi mwenye na ambaye anaelewa shida za Wakenya, mtu mwenye ameteseka na mama yake. Huyu ni mtu amelelewa maisha ya taabu. President wa ordinary woman, a ordinary father, amekuwa president. My friend, wacha nikwambie, watu waamini, watu waamini hadi wale watu waamini. So sasa hivi guys, wakati tunangojea tuone vile kesi ya hawa wakubwa itaenda, kila mtu anasema Douglas Kanja wakiwa na huyo Mr. Eliud wote wafutwe kazi, hadi hata mkubwa wa DCI wanasema wafutwe kazi. Hawa watu wacha nikuambie, wakati Gen Z waliuliwa hawakuwahi saidia Wakenya kujua wauaji ni akina nani. Sisi tulikuwa tunaona tu maaskari wakiwa wamevalia mamaski, wakiwa na nguo za raia na mashotgun na mabunduki kubwa kubwa, my friend, wakishoot vijana hadharani kwa street, na hakuna hata mmoja tuliona ati amepatikana ama amekuwa identified na akachukuliwa hatua. Unaona? So ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sijui maoni yenu ni gani, tafadhali ningependa pia nisikie maoni yenu nyinyi wa Kenya, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hii CCTV yenye imekuwa released na Mbagathi Hospital. Mbagathi Hospital wali release hiyo CCTV baada ya kuona hao watu wanadanganya wa Kenya, unaona, na kwa sababu hao ni hospitali ya serikali na ni hospitali ambayo inapitia makubwa sana. Hiyo hospitali iko na changamoto mingi sana, hainanga pesa vizuri za kurani hata hiyo hospitali, unaona. So wakati waliona hiyo hospitali itaharibiwa jina, so wakaona hapana, wacha tu tupeane hii CCTV tujiondoe kwa shida, wacha hao watu waongelelee stories za huko Nairobi, lakini za huku kwetu wamalize. Unaona, hatutaki kabisa kuhusishwa na hiyo kifo, juu huyo jamaa aliletwa kama amekufa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. Baba ya huyu Mr. Albert Ojwang na mama yake na bibi yake. Bibi yake amewachwa akiwa mjane. Baba amewachwa tu namna hiyo my friend, bila nyumba, na mtoto wake alikuwa amempromise hata atamjengea, kwa sababu maisha yake 20 years tangu azae huyu mtoto ameishi kusomeshanga huyu mtoto na zile pesa kidogo alikuwa anapatanga kwa Kwale huko Kilifi, Mombasa. Mtoto amemaliza shule sasa, alikuwa anangoja hata mtoto apate kazi aandikwe, at least achukue hata kalona atengenezee baba yake nyumba, juu baba yake nyumba ilikuwa karibu kumwangukia.
Alafu mtu anaenda anaendea mtoto wa wenyewe na anamuua, asifu ni yeye ndiye alimpatia hiyo uhai yenye ambaye ako nayo. Anamuua kabisa, ana make sure amemuua bila ya kumbakisha. Wewe ushaiona wapi serikali gani yenye ushawahi kuona inatoa pesa mingi sana inaweka ati kwa mitambo, ati wanataka kupatia DCI ati 150 million wa invest kwa mitambo za kuzuia Wakenya kuongea, ati ukiongea tu namna hii wana nini, wana delete. Ukiongea tu namna hii wanakuendea, wanakufinya. Ukiongea tu namna hii wanakuendea. Yani you can imagine, badala serikali ifanyie watu vitu mzuri, watu waache kuiongelelea. Yani hao wanataka waweke mitambo ndio waendelee kuumiza Wakenya zaidi ya venye wanawaumiza. Nani atakubali kufinyiliwa guys? Nani atakubali kufinyiliwa? Maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Na wakati huu sasa unaona vita vya Israeli na huko hivyo. Oh my God. Hizi vita za Waisraeli sasa hivi mmeweza kuona vile ambavyo ziko. Hizi vita zimeleta shida. Sasa hivi mafuta inaenda kupanda. Na unajua wakati Kenya mafuta inapandanga tu kidogo hivi, vitu zinaongezwa na design nyingine, hata wana exaggerate hata bei. Wana exaggerate hata bei. Hii Iran, my friend, wacha nikuambie, imetishia Israel, imetishia Israel. Na unajua ilisema kama watabomiwa na nchi zingine zinaona, nchi za Kiarabuni zenye zimewazingira ziwache ati makombora za Israel zipite juu yao ziende ziwalipue, ati hata wao watalipua mafuta yao, ati hata wao wateseke kama wao. So tunaelekea wapi guys? Tunaelekea wapi? Wewe ngoja uone venye dola inaenda kupanda. Dola inaenda kupanda. Saa hii ndio Wakenya wanaenda kuteseka vizuri. Sijui tutatorokea, tutakuwa mgeni wa nani? Sijui tutatorokea wapi guys? Watoto wetu sijui watagrow namna gani. Na unaona hawa watu already washaiba pesa na wanaiba, wamejilimbikizia pesa zingine wameweka huko nje. Hata kikiumana my friend, watatoroka nchi ya Kenya. Sisi tubaki tu tukiteseka na mafamilia zetu. Which we are trying at least kuzungumza tuone kama at least hawa watu watatusikia na waweze kuchange. Huyu President Ruto angekuwa president mzuri sana. That is kama angestick kwa chenye alikuwa amepromise wa Kenya. Lakini wameshikana na Raila Odinga my friend, ni kutumaliza tu, kutumaliza. Raila Odinga saa hii mtu mwenye alikuwa anachukiwa sana Kenya. Raila Odinga mtu mwenye na ambaye alikuwa ati hajatahiri na watu hawawezi wakaongozwa na mtu hajatahiri. Sasa hivi huyu Raila Odinga ameshikana na Ruto, yeye hata watu hata wanamlaumu wasifu walimchagua yeye. Wanamlaumu kwa sababu ati guys, wacheni waambie ni kubaya. Ni kubaya sana. But anyway, mimi sina mengi guys. Mimi chenye tu naweza nikasema ya kwamba wacha Mungu awe pamoja na hii familia ya huyu Mr. Albert. I hope atapata justice, na pia vile vile Wakenya wengine at least wataishi kwa nchi yao na amani. Hawa watu wenye wamekuja kuua na kumaliza hawa, I hope watachukuliwa hatua ama wafutwe waende kabisa. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Like the video, subscribe if you haven't. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.